Hizi za tours ziko nyingi sana hapa Moshi na Arusha na maeneo mengine, lakini jambo hili chimbuko lake ni kampuni ya Zara. Sasa walikaa. Sasa kuna wengine wanaweza wakafikiria Zara wanapendelewa, Zara wanapendelewa, Zara wanapendelewa, lakini wao ndio wamebuni. Na sasa kama alivyosema katibu tawala, jambo hili linaendelea kushika kasi kubwa sana. Kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kuendelezwa na wanawake wa kampuni ya Zara. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana ndugu zetu wa TANAPA na KINAPA kwa ushindi mkubwa ambao mmeupata. Sababu ya nini? Ya uongozi mzuri, thabiti, imara wa TANAPA na KINAPA kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo hongereni sana. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu yoyote ambaye atabisha kwamba yeye sio kinara wa utalii nchini. Amefanya kazi kubwa sana na nyinyi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais ametoka ofisini, amekwenda kuendesha gari mwenyewe. Amefika mahali akateremka, akaweka mikono nyuma na simba yuko pale anamwangalia. Hivi hapa ndani nani anaweza kuona simba yuko pale hapo akateremka? Kwa hiyo mama jasiri ameteremka. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Amefanya vile ili Watanzania waendelee kuishi maisha mazuri. Sasa wewe ukikaa tu unaongoja uletewe hela na mkuu wa mkoa, huwezi kuletewa, na hakuna serikali yote duniani ambayo inawapa wananchi wanatembea na kikapu cha fedha kugawa. Watu lazima wabuni wafanye kazi. Ndugu zangu, kampeni hii ya Twenzetu Kileleni sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Sasa safari hii katika wale watu wanaopanda siku moja, siku mbili na zile nyingine, na sisi tutakuwepo.
Nataka kusema kwamba natoa shukrani kubwa kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusukuma kwenye mambo ya utalii mpaka tulipofikia. Watalii wanakuja na hii ni high season sasa hivi, wageni wanakuja wa kutosha. Mama, asante sana, asante, asante. Jambo la pili ni kwamba tumezindua leo rasmi Twenzetu Kileleni kwa ajili ya Disemba. Napenda kuwakaribisha watu wote wa Tanzania wote muweze kuja tushirikiane wote pamoja, kwa sababu Twenzetu Kileleni ni kuweza kuenzi mlima wetu, na mlima umepata tuzo juzi kwa ajili ya the best mountain in the world. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kusema kweli, na tuseme kwamba Watanzania tunaomba muje kwa wingi muweze kupanda mlima wa Kilimanjaro na sisi kama msimu wa 5 ambao tunaendelea nao, na tunasema kwamba ni kitu cha kujivunia sisi wote kuweza kufikia msimu wa 5 na kuweza kuorganize kipindi hichi tena. Sana sana Watanzania ni kuwaambia tu kwamba tunaifanya tofauti na wewe, kwamba kuongeza vitu vidogo vidogo viweze kufikia watu waweze kuona kuna utofauti wa mwaka jana na mwaka huu. Kama sisi vijana wetu wako kipindi hichi tuna vijana wengi wa kuweza kujaribu kuendelea na kuwa na success rate kubwa. Na pia nimefanya biashara hii kwa miaka 40. Kwa hiyo napenda kusema kama mama, mwanamke mwingine yote anaweza kufanya biashara kama hii, na karibuni wote tuweze kufanya kazi ya utalii.
Na leo tunasema tunazindua msimu wa awamu ya 5. Msimu huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuliuanza kimzaamzaa, lakini sasa naona unaanza kupata popularity. Kila wakati watu wanauliza mnaanza lini, ili watu waanze kuchangamka zaidi. Lakini kwanza nipongeze kampuni ya Zara. Tulikaa pamoja tukafikiri namna ya kushirikiana, tukazunguka kwenye vyombo vya habari kila mahali kwa ajili ya kuona wadau wetu wa Tanzania wanafikiwa na kupata taarifa na kujumuika nasi kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Na kama alivyozungumza HR kwamba huwa tunaungana na wenzetu jeshi la ulinzi, ambapo huwa wanapanda kipindi cha Disemba kuanzia tarehe 6 na tarehe 9 siku ya uhuru wanakuwa kileleni. Kwa hiyo na sisi tukaona tutumie nafasi hiyo kwa Watanzania kwenda kupanda mlima na kuona. Huu tunaona tufanye kidogo ili Mheshimiwa mgeni rasmi na wewe ujaribu kupanda. Kwa hiyo Tutahamasisha wale wa siku moja, tutakuwa na za siku mbili na tutakuwa na za siku tatu, na tutakuwa na wale wababe wa vita ambao wao watataka kutokuwa Tomaso kuhakikisha wanafika na kwenda kugusa kile kilele ambacho ndio kilele cha Afrika, lakini ndio kilele kinachosimama peke yake dunia nzima. Naipongeza kampuni ya Zara, na yenyewe imepata tuzo, na hizi tuzo zetu tumekubaliana Disemba zinapanda zote pale juu. Tunazifikisha pale ili zionwe na Afrika nzima, waone kwamba na sisi Tanzania tuko vizuri.
Kujenga uzalendo wa Watanzania wa kuenzi utalii wa ndani na kujenga tabia ya kutembelea vivutio vyetu vilivyopo hapa Tanzania. Lakini tulichagua Mlima Kilimanjaro badala ya vivutio vingine kwa sababu ili mtu aweze kupata changamoto ya kupanda, imjengee uzalendo na uelewa wa Mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Kwa hiyo baada ya vikao kukaa kwa kuwashirikisha wadau ambao ni TANAPA na KINAPA, ikaamuliwa iunganishwe na maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania. Hiyo ndiyo wazo lilivyoibuka, na hadi sasa ni msimu wa tano. Tunashukuru tunakwenda vizuri. Msimu huu wa tano tunategemea kuwa na utofauti kidogo. Kwa hiyo tunakaa na viongozi wetu wa TANAPA pamoja na KINAPA ili kuweza kuboresha na kuongeza chachu ya watu kupenda kutembelea vivutio vyetu vya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuzinduliwa kwa Royal Tour umekuwa nasi bega kwa bega katika kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza kuboresha utalii wa Tanzania na hususan katika mkoa wa Kilimanjaro. Umeshiriki na watumishi wa serikali, taasisi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu vilivyo katika mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo tunategemea msaada mkubwa kutoka kwako katika kufanikisha Twende Zetu Kileleni msimu wa tano wa mwaka 2025.